Sijui siku gani nitarejea uwanjani, lakini jambo kubwa bado naendelea kupata matibabu. Sijui siku gani nitarejea uwanjani, lakini jambo kubwa bado naendelea kupata matibabu. Hiyo ni kauli ambayo imetolewa na mmoja ya wachezaji kutokea katika kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ambaye anauguza majeraha yake na haijafahamika kwamba ni lini, wakati gani, siku gani atarejea katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Na Yanga imeanza kupata majeruhi, kwa maana watu kuanza kuumia kuelekea huku mwishoni mwa msimu. Alivyoanza msimu alikuwa vizuri sana, hakukuwa kuna wachezaji wenye majeruhi au majeraha, na wakati mwingine hii huweza kuwa sababu au inaweza ikawa ni sababu ya kupelekea timu kushindwa kuweza kufanya vizuri, kwa sababu inapokuwa na wachezaji wengi ambao ni majeruhi alafu ni wachezaji wa kutumainiwa, maanake ni kwamba kunakuwa kuna changamoto, mwalimu anapata changamoto pale ambapo anakuwa yupo kwenye michezo ya ushindani. Kwa hiyo huwa mara nyingi bwana, watu wanaomba, wanasema bwana, tusipopata majeruhi kwenye wachezaji wetu muhimu, basi tutafanya vizuri. Kwa hiyo Yanga pia walifanya vizuri mwanzoni mwa msimu, ila kuelekea huko mwishoni kidogo kumekuwa kuna tofauti ya wao kuweza kufanya vizuri. Inawezekana basi ni kutokana na baadhi ya wachezaji kuwa na majeruhi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kufikia kwa wakati. Mkumbushe na rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea, au tuweze kufahamishana yale ambayo yamechukua nafasi. Ninazo taarifa ambazo huenda zikawa sio taarifa nzuri kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani kuhusiana na nyota wa klabu hiyo ambaye ameweka wazi kuhusiana na hali yake kwa sasa na kuweka kwamba anaendelea kupata huduma ya matibabu kutokana na kusumbuliwa na tatizo la misuli ambalo aliweza kukumbana nalo, huku amesisitiza kwamba anasubiri kauli ya madaktari aweze kurejea uwanjani au aweze kurejea kazini kama kawaida. Na ameitoa kauli hiyo baada ya kukosekana katika michezo miwili ya ligi kuu bara, ambapo pia anaukosa mchezo wa siku hii ya leo dhidi yao na Mwadui unaopigwa katika uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Abdallah Shaibu Ninja ambaye amesema kuwa kwa sasa anaendelea na matibabu, lakini hajui lini atarejea uwanjani kwa kuwa tatizo lake lipo chini ya uangalizi wa madaktari wa timu hiyo. Namnukuu hapa, anasema hivi: sijui siku gani nitarejea uwanjani, lakini jambo kubwa bado naendelea kupata matibabu kutokana na tatizo linalonisumbua, lakini namshukuru Mungu hadi sasa nipo sawa, licha ya kwamba bado tiba haijaisha. Nadhani nitaiwahi mechi ya Simba, lakini bado kila kitu kinahitaji maombi, namna matibabu yanavyokwenda, maana hata ukiangalia tupo kwenye ushindani mkubwa wa kupigania ubingwa wa ligi kuu kutokana na mechi ambazo zimebaki mwisho. Wa kumnukuu Abdallah Shaibu Ninja, beki kutokea katika kikosi hicho cha Yanga kuhusiana na hali yake, na mwenyewe amekiri kwamba hajafahamu lini rasmi atarejea, ila anaendelea na matibabu, uangalizi chini ya madaktari ambao wana kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanampatia tiba sahihi ya kuweza kumfanya arejee kwa mapema zaidi, na mwenyewe ana matumaini kwamba ataiwahi dabi ile ya Kariakoo ile, kwamba mchezo utakaopigwa siku ya tarehe 3 kati ya Simba pamoja na Yanga. Sasa kwenye mchezo uliopita Abdallah Shaibu Ninja pia alikosekana kwa sababu hizo hizo za kuwa na majeruhi, na taarifa ilitolewa pia au ilithibitishwa na mkuu wa idara ya habari wa timu hiyo. Mpaka sasa hivi bado pia haijafahamika kwamba kuna baadhi wengine wamekwisha kurejea, ila bado wengine Kwa mujibu wa kocha Nabi, katika kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mwadui, baadhi ya wachezaji wake nyota watakosekana katika kikosi cha kwanza. Hata kwenye michezo iliyopita wachezaji hao ni Mukoko Tonombe ambaye alikuwa na maumivu ya bega, ila yupo kwenye msafara na yupo na timu. Pia tumekuja naye baada ya kupata nafuu. Atakuwepo katika mchezo ujao wa FA kwa maana ya mchezo wa siku hii ya leo dhidi ya Mwadui. Ninja na Carlinhos wenyewe bado wameendelea na matibabu ambapo wametajwa kwamba hawatakuwepo sehemu ya kikosi kwa kuanzia mchezo uliopita ule waliocheza na JKT, na huu wa FA hawakuwepo pia kwenye msafara. Sasa Carlinhos taarifa zake zimetoka kwamba kocha ameagiza kusafiri na anatajwa kwamba huenda akawa sehemu ya kikosi cha siku hii ya leo cha Yanga kitakachowakabili Mwadui Football Club kwenye mchezo wa kombe la FA pale mkoani Shinyanga. Wana mambo ndio hivyo ambavyo yanaendelea. Majeruhi wengine wanapona, wengine wanaenda huko, kwa hiyo ni kama kwaya vile kuimba kupokezana. Mwezi kuimba wote sawa sawa. Ndio maana kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili, kuna sauti ya tatu, sauti ya nne. Kwa hiyo kuimba kupokezana. Kiimba unamwachia mwenzako na yeye anapanda pale anashuka, mambo yanakwenda barabara. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Mchezo ligi wa kombe la FA leo majira ya saa 10 kamili za jioni. Yanga atakuwa mgeni mbele ya Mwadui, Mwadui ambao watakuwa wenyeji katika mchezo huo. Lengo la Yanga ni kuweza kutoa ubingwa wa kombe hilo kwa msimu huu pia. Hicho ndicho ambacho wamejiwekea au hayo ndio malengo ambayo wapo nayo. Sasa tunasubiria tuone, je, watatimiza kwa asilimia ngapi, na kama watafanikiwa kushinda katika mchezo siku hii ya leo, maana yake ni kwamba watatinga katika hatua ya nusu fainali ya mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu huu wa 2021. Big up sana kwa Yunus Mchala. Halafu pia big up sana kwa Bwana Kasimu Kipingu. Yeye aliweka maoni yake kwenye taarifa kuhusiana na urafiki wa Kaizer Chiefs na Yanga. Akasema mnadumisha urafiki mkikutana wapi timu mbovu inaishia ligi tena kwa nafasi ya tatu, mmetisha kwa urafiki. Haya bwana. Pia big up sana kwa Jafari Hassan. Alafu pia big up sana kwa Khalid Herman kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Maoni yako yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Jiunge kwa kusubscribe.